Halikuchanganyika na imani ndani yao walioisikia. Kwa hivyo tunapolisikia neno linachanganyika na imani. Na imani ni kusikia neno, ni kuamini vitu ambavyo ni bayana ya vitu ambavyo havionekani, kuamini vitu ambavyo havipo. Kwa hivyo unahitaji imani ili neno liweze kukubadilisha. Maana sisi tulioamini tunaingia katika raha ile, kama vile alivyosema, nilivyoapa kwa hasira yangu hawataingia rahani mwangu. Ijapokuwa zile kazi zilimalizika tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Wana wa Israeli walimchukiza Bwana. Mara nyingi alikuwa anaongea na hawasikii. Mara nyingi anasema na wanafanya tofauti. Na akaapa kwa hasira yake kwamba hawataingia rahani mwake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tukiambiwa neno, tukipokea the message of the cross, ujumbe wa msalaba, tukifunzwa utakatifu, tukifunzwa tubadilike na hatubadiliki, tutamtia Bwana hasira na hatutaingia katika raha yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Kristo ni mwaminifu. Kuna rehema. Kitabu cha Maombolezo 3, nafikiri 3, Lamentations chapter 3. Lamentations, Maombolezo. Maombolezo ni ya Yeremia. Baada ya Yeremia tuna maombolezo yake. Anasema Maombolezo 3:22, ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi. Ni mpya kila siku asubuhi. Uaminifu wako ni mkuu. Bwana ndiye fungu langu, husema nafsi yangu, kwa hiyo nitamtumaini yeye. Bwana ni mwema kwa hao wamngojao, kwa hiyo nafsi imtafutayo. Ni vema mtu autarajie wokovu wa Bwana na kumngojea kwa utulivu. Bwana asifiwe sana. Kumngojea kwa utulivu. Ni vema mwanadamu aichukue nira wakati wa ujana wake, na akae peke yake na kunyamaza kimya, kwa sababu Bwana ameweka hayo juu yake. Na atie kinywa chake mavumbini, ikiwa yamkini liko tumaini. Bwana asifiwe sana. Neno la Bwana linaongea juu yangu mimi mwenyewe, sio mtu mwingine. Bwana asifiwe sana. Nimesema nilipoanza, it is about you, wewe tu, sio mtu mwingine. Neno linapokuja sio mtu mwingine, ni lako. Kwa hivyo hili neno ni langu mimi. Rehema kama sio huruma za Bwana, if it were not for the Lord's mercies, we would be consumed. I would be consumed. Singekuwa hapa, singeweza. Lakini kwa sababu huruma zake ni mpya kila siku, na yeye ni mwaminifu, ni mwaminifu kwa neno lake, kwa sababu amesema yeye ni mwaminifu kwa walio waaminifu. Yeye akisema anatenda, yeye habadilishi. Kitabu cha Hesabu 23:13, 19 inasema Bwana sio binadamu aseme uongo, wala si mwana wa Adamu abadilishe aseme sikusema. The Lord, He is God. He is not man that he should lie, neither is he a son of man to change his mind. Has he not said, won't he do it? Bwana akisema, anasema. Kwa hivyo neno lake litakuwa. Na Kristo kwa sababu ya wema wake anataka tuingie katika raha yake, ijapokuwa kazi ilimalizika, kwa sababu iliwekwa msingi wa ulimwengu. Kwa maana ameinena siku ya saba mahali fulani hivi, Mungu alistarehe siku ya Na hapa napo hawataingia rahani mwangu. Basi kwa kuwa neno hili limebaki kwamba wako watu watakaoingia humo, na wale waliohubiriwa habari ile zamani walikosa kuingia kwa sababu ya kuasi wao. Rebellion. Kuasi kwao. You want things the way you want. Wewe sio Mungu. Let God be God. Tuachilie Mungu afanye kazi ndani yetu. Tusilazimishe vitu viwe vile tunataka. Katika Isaya 55:8 anasema kwamba mawazo yake yako tofauti na sisi. Tuache Bwana awe Bwana. Ndio sababu tunatakana tumtafute. Katika Maombolezo amesema amtafutaye. Tumtafute Bwana kwa bidii. Tujue Bwana anataka nini. Tuwe na uhusiano na Bwana sisi wenyewe, mimi na yeye. It is not about somebody, it is about me. Mimi na yeye, sio kuangalia mtu mwingine. Na katika Wafilipi 2:12 anasema mlivyoogopa muogope zaidi sasa, mlivyotii mtii zaidi sasa, mkiufanyia kazi wokovu wenu kwa kuogopa na kutetemeka. Work out your own salvation, not my salvation. Bwana Yesu asifiwe. Wokovu ni wewe, hautasimamishwa mbele ya Mungu kujibu juu maswali juu yangu. Ni wewe mwenyewe. Hawataonyesha matendo yangu, wataonyesha matendo yako. Kama uliroga ni wewe utajibu. Kama ulikuwa msherati ni wewe utajibu. Kama ulikuwa msengenyi ni wewe utajibu. Sio mtu mwingine atajibu kwa sababu yako. So let us work out our own salvation. Ifanyie kazi wokovu wako kwa kuogopa na kutetemeka, kwa sababu ndiye Mungu afanyaye kazi. Na Bwana ana njia nyingi za kufanya kazi. Anaweza kukuonyesha kufanya katika njia hii. Nilisema mkono una kazi yake, miguu ina kazi yake. Msiwezi kutembea kwa miguu. Ninapotembea kwa mikono watu watasema na huyu, wataniita jina, si ndio? I should walk with my feet. Nishike na mikono, nione na macho, nisikie na masikio. Bwana Yesu asifiwe. Na mdomo wangu unaongea. Siwezi kuwa hapa kama siwezi kuongea, si ndio? Kwa sababu lazima sauti itoke. Kwa hivyo kubali nafasi yako na ufanyie kazi katika hiyo nafasi yako na utosheke. Katika kitabu cha Second Corinthians or First Timothy 6:6, first ama ni second, inasema Timotheo wa kwanza 6:6 inasema in godliness and contentment there is great gain. Tukitosheka ndani ya Bwana, tukitosheka ndani ya Bwana, kutosheka na utauwa kuna faida kuu. Mimi niliumbwa mfupi, mimi ni mfupi. Hata nikivaa kiatu kirefu bado mimi ni mfupi. Siwezi kuwa mfupi kama Eunice, siwezi kuwa mrefu kama Eunice. Kila mtu achukue nafasi yake. Mama mshauri, fanya kazi yako, shauri kwa utukufu wa Bwana. Bwana asifiwe sana. Do your work wherever you are. Tusing'ang'anie. Mama kanisa ana kazi yake, Mama Dorcas ana kazi yake, Asha ana kazi yake. Na itamtukuza Bwana kama mwili wake, kila kipande cha mwili kinafanya kazi vizuri, ili tutaweza kukamilika. Bwana Yesu asifiwe. Kuingia katika raha ya Bwana, hapo ndipo tuko. Getting into the rest of God. Amesema basi kwa kuwa neno hili limebaki kwamba wako watu niko sita watakao ingia humo, na wale waliohubiriwa habari hizi ile zamani walikosa kuingia kwa sababu ya kuasi kwao. Kuasi kwao, tunaasi. Mimi ni mguu lakini nataka kufanya kazi ya mkono, haiwezekani. Let us do what we are supposed to do. Tufanye vile Mungu alitaka, tujue maagizo.
Ya Bwana, tufuate amri za Bwana. Wale waliohubiriwa habari ile zamani walikosa kuingia kwa sababu ya kuasi kwao. Tumeambiwa tuache dhambi. Midomo inatuweka katika dhambi sana. Midomo inatuweka dhambi, inatuweka. Kila mtu ana mdomo, kila mtu ana macho, kila mtu huota. Si kila mtu huota? Yes. Mungu huongea na sisi pia katika ndoto. Atanionyesha maisha yangu katika ndoto. Ataniambia labda nitaona ya zamani, kama ya zamani inaniumiza saa hizi, inahusika, nitaonyeshwa. Niende nitubu mahali nilikosa. Kama ni saa hizi nitaelekezwa. Na kama ni the future bado nitaona everybody. Kwa hivyo mwingine hawezi kusema yeye ananijua zaidi. Bwana asifiwe sana. Neno la Mungu ni unabii. Na unabii wa Bwana uko dhahiri. It is clear. Neno linapokuja limekuja kwa sababu yangu. Mimi nibadilike, nisiasi, nimtii Bwana. Aweka tena siku fulani akisema katika Daudi, baada ya muda mwingi namna hii leo, kama ilivyonenwa tangu zamani, leo kama mtaisikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu. Do not harden your hearts. Ukiwa na uasi, neno la Mungu linapokuja halikuguzi. Hilo sio langu. Nasema hilo sio langu. Hili neno ni la kila mmoja wetu. Bwana anataka kusema na kila mmoja wetu. Anasema na kila mmoja wetu tuache uasi, tufuate maagizo yake. Maana kama Yoshua angaliwapa raha, asingalinena siku nyingine baadaye. Basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu. Kwa maana yeye aliyeingia katika raha yake amestarehe mwenyewe katika kazi yake, kama vile Mungu alivyostarehe katika kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Nikifanya maagizo ya Bwana, nikifunza anavyopendeza Bwana, nitaingia katika raha yake, kwa sababu ninafanya utukufu wake. Bwana asifiwe. Kwa utukufu wake, kwa jina la Baba. Bwana asifiwe. So when we do the work of God, tunapofanya chochote na unakifanya kama unamfanyia Bwana, utaingia katika hiyo raha, kwa sababu kwenye raha yake kuna utukufu. Na Bwana anapokuangazia katika Isaya 6:60 hapo 1:2 anasema giza limejaa kila mahali, lakini wewe atakuangazia. Bwana asifiwe. Atakuonyesha tofauti. Kuna wakati tumesema kwamba kuna kitabu kuandikwa, kitabu cha makumbusho. Mmesahau? Mnakumbuka kuna kitabu cha makumbusho? Kazi yote unayofanya itaandikwa. Usiseme kumtumikia Bwana haina faida. Unajua kuna vitu vingine vinaonekana kama ni faida, lakini kwa Bwana sio kitu, si ndio? Vinaweza kufanana kama faida. Unaona ulimwengu, labda unaona ukiwa na gari utakuwa umetosheka. Oh, si hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Gari sio faida, sio hiyo, sio hiyo, hiyo haitoshi. Bwana asifiwe sana. Nikiwa na Bwana nitakuwa na faida. Ndiyo, ni mzuri kuwa na Bwana, lakini mbele za Bwana it is not very important, si ndio? Lakini ukumbuke ukiwa na Bwana hiyo ni huduma. Bwana asifiwe. Hiyo ndoa yako ni huduma, ifanyie kazi kwa utukufu wa Mungu, usichezecheze na mume wako. Bwana asifiwe. You are serving God in that. Na kama wewe ni mama pia unafanyia Bwana Mungu kazi kama mama. Walee hao watoto kwa utukufu wa Mungu, na amani itakuwako. Na mababa pia, mlee mke wako kwa utukufu wa Mungu, kwa sababu umeambiwa be careful, atazuia maombi yako yasisikike, si ndio? Yeah, ukimtesa utang'ang'ana, utang'ang'ana. Yeye ni kiumbe dhaifu, lakini maombi yako haiwezi kujibiwa kwa sababu ya kilio chake. Bwana asifiwe sana. So wherever we are, tufanye kazi ili tuwe katika raha ya Bwana, na hapo tutaweza kustarehe. Bwana alifanya kazi siku 7, aliposema akasema, naona I have done a good thing. Bwana asifiwe. Akasema nimeumba, everything is good, imetosha. Na akafanya nini? Akastarehe, akapumzika. Ili tufike katika pumziko la Bwana, tufanye vizuri. Na Bwana anapokubaliana na sisi, atatupa kupumzika. Na Pumzika, tutasema vile Daudi alisema katika kitabu cha Zaburi 23, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Anafanya nini? Ananiongoza mahali pa maji matulivu, naweza kurest. Na ananiongoza kando ya maji matulivu, lakini katika majani mabichi. Sitalia kwamba sina, kwa sababu Bwana ndiye hunipa. Bwana asifiwe. Bwana atafunza mikono yangu kuleta utajiri. Bwana asifiwe. Ni Bwana ndiye amenipa kazi, si ndio? Bwana asifiwe sana. The rest of God, raha ya Bwana. Katika raha ya Bwana. Na kwa nini? Basi na tufanye bidii kuingia katika raha ile. 11. Nasoma Waebrania 4. Basi na tufanye bidii kuingia katika raha ile, ili kwamba mtu yeyote asije akaanguka kwa mfano huo huo wa kuasi. Maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu. Neno la Mungu li hai, it is the living word, na tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kiwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Bwana asifiwe sana. Hii ni kazi neno ambalo linafanya. Nimesema neno hili ni unabii unaotosha. Unabii unaotosha. Sitaenda kutafuta mtu anitabirie, kwa sababu neno la Bwana ni unabii. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Timotheo amesema neno hili lafaa kwa kuongoza, linafaa kwa kurekebisha, linafaa kwa kuadibisha, linafaa kwa kufunza. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tukiwa marafiki wa neno la Bwana, tutajua raha ya Bwana ni nini, na neno litatubadilisha. The word of the Lord. Maana neno la Mungu li hai. First, li hai. It's a living word. Lina nguvu. It is powerful. Bwana asifiwe. It is powerful. Tena lina ukali kuliko, it is sharper than a two-edged sword. Bwana asifiwe. Ninapolisema mimi linanikata, na wewe pia linakukata, si ndio? Linakukata. Linakukata na mimi pia linanikata. Hilo ndio neno la Bwana. Tena la choma. Kwa hivyo nimekuambia utasikia uchungu. Ninaposema unasikia uchungu, ati leo amenifikia. No, ni neno la Bwana, sio mimi. Bwana asifiwe. It is not me. Nimesema ni neno la Bwana. Linakukata, linachoma, hata kuzigawanya nafsi na roho. Linakuonyesha umesimama wapi. Neno hili linagawanya mafuta yaliyomo ndani yake. Kizungu kinasema it cuts through the bone marrow. Bwana asifiwe. Sijui mnajua bone marrow. Oh, Bwana asifiwe. Umekula mfupa. Kuna ule mfupa ndani yake kuna tumafuta na utamu. Emmanuel, have you eaten that one? The bone marrow. Na kumbuka tulikuwa tukikula unapasua mfupa alafu naona. Bwana asifiwe. Hilo ni neno la Bwana litagawanya mfupa pamoja na hiyo utamu wake. Sijui inaitwa nini? Sisi tulikuwa tunaita nini sijui? Inaitwa nini? Obudunduri. Sisi tunaita budunduri. Mnaita nini Mary? Obutunduri. Nyinyi mnasema tu, sisi tunasema du. Okay, ni hilo moja. Bwana asifiwe. Kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Labda wewe una makusudi mabaya kuja kanisani. Umekuja kanisani kuangalia wamevaa namna gani. Labda umekuja kuangalia leo wanasemaje, kuangalia kama kweli kuna roho mahali hapo. Umekuja kuangalia na huyo mwalimu kweli alikuwa ordained ama walimwekelea tu. Bwana asifiwe sana. I want to tell you, neno la Bwana linagawanya na kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Ni neno la Bwana. Wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele yake. Mbele ya Bwana sisi tuko wazi. Bwana asifiwe. Mbele ya Bwana tuko wazi, huwezi kujificha.
Dhambi unaijua. Kama wewe mdomo wako huwezi kunyamaza, unajua. Kama wewe uko kwa maneno ya watu, unajua. Kama wewe ni mwizi, unajua. Si unajijua? Kama wewe unaroga, wewe unajua. Kama umeniroga, wewe unajua. Bwana asifiwe. Kama umenisema vibaya mwenyewe, unajua. Tuko wazi mbele za Bwana. Lakini vitu vyote vi utupu na kufunuliwa machoni pake yeye aliye na mambo yetu. Bwana ana mambo yetu. We are open before him. Na kitu anahitaji ni kwamba twende mbele zake, tumnyenyekee, tukimlilia, mwambie Baba, Baba, it is me. Sio jirani yangu, ni mimi. Bwana asifiwe. Ni mimi nahitaji huo wokovu. Basi iwapo tunaye kuhani mkuu, 14, aliyeingia katika mbingu, ni Yesu mwana wa Mungu. Na tuyashike sana maungamo yetu, yale tunayoyasema tuyashike sana. Let us hold fast into our confession of faith. Bwana asifiwe sana. Tushikilie sana yale tunayoungama, kwa kuwa hakuna kuhani, hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote bila kufanya dhambi. Basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa katika raha ya Kristo, ni kwa sababu Kristo alipitia hali yetu. Yeye anaelewa. Sema yeye anaelewa. Ninayoyapitia anaelewa. Kwa sababu yeye pia aliyapitia. Bwana Yesu asifiwe. Yeye pia aliyapitia na pia alijaribiwa mpaka akafa. So he understands. Unajua kuna ile kupitia na kuna ile, I don't know, there is something in English in counseling we say there is empathy and there is sympathy. There is to empathize and to sympathize. Unajua kama mtu amefiwa, kama hujafiwa huwezi kuelewa vizuri, si ndio? Lakini kama utasikia hiyo uchungu, utaelewa vile anasikia. Kuna ingine utasema tu, lakini ukiwa umeyapitia utaelewa zaidi, si ndio? Kwa hivyo Yesu anaposema alidharauliwa, unapolia kwamba umedharauliwa, Yesu alidharauliwa zaidi. Yeye hata wakamkata. Bwana asifiwe. Akachapwa kiboko kwa vitu hakufanya. Hata sisi tumechapwa kwa vitu, unawekelewa huu, kuneno kunakuja huu, sema Mungu nisaidie, lakini kwa sababu yeye aliyapitia anakusaidia, si ndio? Mawazo ya Bwana sio yetu, lakini Bwana ni kuhani mkuu, a good person, a good high priest. Yale tunayoyapitia aliyapitia, kwa hivyo atatusaidia tufike katika raha. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Waebrania 12. Waebrania 12. Basi Waebrania 12 naanzia hapo tu. Basi na sisi pia, kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu, tukimtazamia Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Maana mtafakarini na sana yeye aliyestahimili mapingamizi makuu namna hii na watendao dhambi juu ya nafsi zao, msije mkachoka mkizimia mioyoni mwenu, hamjafanya vita hata kumwagika damu. Bwana asifiwe sana. So ni vita. Katika 4 ilisema kwamba tuachilie mizigo yoyote. Ukikimbia lazima huwa naona wale wanakimbia ni kama utafikiria wamevaa uchi, si ndio? Kwa sababu hapa ni kitu tu ya kushikilia mwili na huku chini pia, si ndio? Unatoa uzito yote. Ukiwa umebebana na vitu hauwezi kukimbia. Kwa hivyo hiyo mizigo yote tuiachilie msalabani.
Saidie ili tuweze kukimbia mbio, ili tuweze kushinda, kwa sababu tunaposhinda kuna thawabu, si ndio? Kwa hivyo tuachilie, ambia jirani, achilia hizo vitu umebeba, ziachilie zote, tumwangalie Kristo, tumtazamie Kristo ambaye ni mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu. Bwana asifiwe. Kristo alipitia hali hizi zote na ndio sababu alishinda. Na katika Wafilipi inasema kujichukua kama Mungu, akakubali kushuka chini, akasulubiwa, akapewa kifo cha aibu. Na baada ya hiyo alipewa jina lililo kuu kuliko majina yote, kwamba kwa jina la Yesu kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri kwamba Kristo ni Bwana. Sema Kristo ni Bwana, kwa sababu ya kuvumilia kwake. Kwa hivyo na sisi katika hali zetu tutafika kwenye raha, na raha hii tutaifikia kwa sababu ni sisi ni wenye dhambi na tumezaliwa katika dhambi. Lakini tukiangalia Kristo, hakuna dhambi ilipatikana ndani yake. Bwana asifiwe. Alipitia haya yeti yeye hakukuwa mwenye dhambi kama sisi. Waraka wa kwanza wa Yohana 3, 1 John 3:5. 1 John 3:5. Waraka wa kwanza wa Yohana 3 kuanzia 5 inasema kwamba, nitaanzia 4. Kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. 5. Nanyi mnajua ya kuwa yeye alidhihirishwa ili aziondoe dhambi, na dhambi haimo ndani yake. Kila akaaye ndani yake hatendi dhambi. Ukikaa ndani ya Kristo usitende dhambi. Tumeambiwa tushike sana ungamo la imani yetu. Tumeungama kwamba tumeacha dhambi, kwa hivyo tuache dhambi. Akaaye ndani yake hatendi dhambi. Kwa hivyo Mungu atusaidie. Yeye pia alijaribiwa, lakini hakutenda dhambi. Na kila mwenye matumaini haya katika yeye hujitakasa kama yeye alivyo mtakatifu. Hiyo ni 3. Bwana asifiwe sana. Na dhambi haimo ndani yake. Kila akaye ndani yake hatendi dhambi. Kila atendaye dhambi hakumuona yeye wala hakumtambua. Bwana asifiwe. Watoto wadogo, 7. Watoto wadogo, mtu na asiwadanganye. Atendaye haki yuna haki, kama yeye alivyo na haki. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Tusome hapo 8. Twende, atendaye ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Na kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Na kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana atusaidie. Sema Bwana unisaidie. Nikisema nimeokoka nisitende dhambi. Na tumeambiwa kwamba tumesoma hapo kwamba we have a high priest ambaye anaelewa. Yeye pia alipitia hali zetu. Dhambi tuko nayo kwa sababu tumezaliwa katika dhambi. We are sinners. Na dhambi imetuletea uchoyo, vile tunafikiria dhambi. Mawazo yetu yamekuwa dhambi. Na dhambi inafanya tuanguke. Bwana asifiwe sana. Katika Yohana 8:46 anasema kwamba mimi sina mapepo. Hata walimuita kwamba ana mapepo. Yohana 8:46. Yohana 8:46. Anasema, nitaanzia 45. Nami kwa sababu nasema iliyo kweli, hamnisadiki. Ni nani miongoni mwenu anishuhudiaye ya kuwa nina dhambi? Yesu mwenyewe anauliza. Nami nikisema kweli, mbona ninyi Asifiwe sana. Ukilisikia neno la Mungu na kulifuatilia, tumeambiwa wewe ni uzao wa Mungu, kwa sababu uzao wa Mungu hautendi dhambi. Kwa hivyo pia sisi tunaweza kushinda Ibilisi, kwa sababu yeye alipigana vita ambavyo sisi tunapigana. Bwana asifiwe. Hivyo vita unapitia, Bwana alipitia, na hapo na neema ikawa ya kutosha, na Bwana atakupa neema, utaweza kushinda hayo majaribio. Majaribio huja, lakini sio lazima uanguke ndani, si ndio? Unaweza kukataa, si unaweza kukataa? Tumwambie Bwana, ondoa huu mzigo unaonizuia kukimbia vita vizuri. Nataka niingie katika raha ya Bwana, lakini hivi vita ninashindwa kwa sababu ya mizigo ambayo nimebeba, mizigo ambayo haifai. Mungu, niondolee dhambi ambayo inanishikilia na kunizuia kufika katika raha ya Bwana. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tusimame.